Shalom kanisa. Naitwa Lilian Salaki, namshukuru Mungu kwa kibali na nafasi ya kusimama mbele yenu. Namshukuru Baba pia kwa neema. Nilikuwa nasikiza redio wapo kabla sijafika hapa. Baba akawa anaomba akasema ninaona mtu anaanza kufuga kuku. Na nimetamani kufuga kuku, sio kwamba nilikuwa sina hela, nilikuwa na hela lakini nilishindwa kufuga kuku. Alafu wakati sina pesa ndio nikapata neema kusikia huu ujumbe. Kwa hiyo nikajiunganisha na hii madhabahu nikasema Mungu, kwa sababu baba amesema kwamba kufuga kuku, nataka nifuge kuku. Kwa hiyo sijui pesa nimepata wapi, lakini nimeshajenga banda na nimeshaanza kufuga kuku.
Wow, mpigie Yesu makofi mengi.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, na yani kilichonisababisha niamini na nisikie na nipokee. Yani mara nyingi Mungu alichokuwa ananiambia ndicho baba alikuwa anafundisha kwenye haya madhabahu. Kwa hiyo nikasema hapa ni kwangu. Ushuhuda wa pili, nilikuja kanisani mara ya kwanza nilikuja, kuna mtu ambaye naye nilimshuhudia kuhusu hapa. Kwa hiyo akaniambia lili twende wote. Kwa hiyo tukaja wote siku hiyo. Tulipofika nakumbuka baba alikuja, alikuwa anataka kufundisha somo jingine, lakini akasema kuna watu wamekuja hapa wana imani ya ajabu. Kama unaumwa mgongo njoo na kiuno. Mimi ndo nilikuwa ya ajabu.
Alisema wana imani sawa.
Wamebadilisha maombi, yani yale mafundisho ambayo nilikuwa nataka kufundisha, Mungu amebadilisha kwa sababu yao.
Ilikuwa ni mara ya ngapi wewe kufika?
Ya kwanza ile siku ilikuwa.
Ya kwanza.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa sana na mgongo. Kwa hiyo kilichonileta siku ile ya kwanza ilikuwa ni mgongo. Na nilipofika akatamka kwamba kuna watu wanasumbuliwa na mgongo na kiuno waje, nikakimbia. Nilipofika akatuombea, nimerudi sijaumwa mgongo mpaka leo.
Pe Yesu makofi ya utukufu.
Mimi nyumbani huwa na bustani kubwa tu. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kulima nashindwa kwa sababu mgongo ulikuwa unanisumbua. Kwa hiyo tangu nilivyorudi tu nikasema kesho naanza kulima.
Ndio.
Nilivyoanza niko vizuri kabisa.
Baada ya hapo ukaenda ukaendelea na shughuli zako. Mpe Yesu makofi mengi sana.
Anaendelea vizuri, niko vizuri.
Malizia ushuhuda wako dada.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kufika mahali hapa. Nimemuona Mungu mahali hapa kabla sijafika, na hata sasa nazidi kumuona Mungu wa mahali hapa.
Wow.
Kitu ambacho nimependa hapa ni Mungu wa urejesho. Na mimi kuna mahali ambako nilikuwa nimeshapotea, kwa hiyo nilitamani kurejeshwa. Kwa hiyo nimerejeshwa tangu sijafika na sasa naendelea kurejeshwa.
Na wewe urejeshwe mahali ulipo katika jina la Yesu.